Ewe nafsi uliyokufa, umekuja ulimwenguni kufanya nini na unataka nini kwa yote uliyofanya?
Sababu ya matatizo yote yalianzia kwako. Kwa hiyo sio sawa mimi kwenda kupumzika wakati wewe bado upo.
Lakini mke wako ndo alionitafuta. Je, ulifikiri ningefanya nini?
Kwa hiyo unamaanisha haukuwa na chaguo, si ndivyo?
Hilo ndo chaguo alilochagua mke wako, na mimi nimefanya hivi, nimemsaidia kama wateja wengine ninavyowasaidia.
Hapana, unatumia nguvu zako vibaya na sio kwa haki.
Na hata wewe ni kama mimi, umeamua kumteketeza mke wako kwa sababu ya nguvu zako. Je, mimi na wewe tuna tofauti gani?
Nyamaza wewe Kigagula, tena usinifanye nionekane mtu anayetenda maovu, wakati unajua anayeua kwa upanga basi naye uawa kwa upanga pia.
Nafikiri umefika kwa shari katika ardhi yangu.
Ah, naweza kukuzima kama mshumaa, hata maiti yako inaweza isionekane.
Sijawahi kutishwa na mfu ambaye anaweza kumtumia kama kijakazi wangu. Naomba potee. Potea!
Sasa mimi nilikuwa naenda kwa kazi, lakini sijui nimechoka, nashindwa kukaa nyumbani kwa sababu wewe mwenyewe hata utulii. Unajua mimi mume wako wa ndoa kabisa, lakini mama ninachoshwa kila siku napata kelele kwa wazazi. Sawa, nipokuwa Nairobi Kenya napigiwa simu, wewe ni mtu hukai nyumbani, sio mtu wa kulala nyumbani. Nini problem mama?
Hapana, mambo ni mengi ya kufanya, alafu muda ni mchache, uliniachia kazi nyingi sana, kwa nakosa muda.
Oh my God. Lakini kumbuka mimi ni mume wako. Nimetoka mbali, nimekufuata wewe huko, nimechoshwa na makazi, nimekuja kurelax, kutuliza akili yangu. Sasa wewe wako nipa furaha, burudani, lakini ndo kwanza uko busy na masimu, njoo utapiga na simu kila muda.
Sorry.
Sawa, lakini nataka uelewe, badilika basi, ujue mimi mume wako kabisa wa ndoa. Sawa? Basi jaribu kutulia mama. Ujue nakupenda sana. Hivi ndio napenda. Eh? Ndio maana najua watoto wa Kitanzania mnajua kubembeleza.
Karibu sana kipenzi changu.
Asante sana mume wangu, nilikuwa nikitamani sana siku kama hii ya leo kuja, hatimaye imetimia.
Nilikwambia utaimiliki hii nyumba na leo nimefanya hivyo kwa sababu kile kinyago tayari nimeshakifukuza.
Asante sana.
Kwa hiyo kuwa huru, hapa ni nyumbani kwako. Utakuwa unatumia jiko gani, la nje au la ndani?
La ndani.
Unalipenda? Unajua kile kimwanamke kilikuwa kinatubana sana,
Kabisa.
lakini sasa hizi kuwa huru.
Asante.
Karibu sana. Nakupenda.
Penda pia.
Sina taarifa na ugeni wako. Ni kipi kilichokuleta?
Sifa zako zinatamba ulimwenguni kote, kila mmoja anakusifia wewe kwa utendaji wako wa kazi. Nami Nimekuja kwako nikiwa na shida. Nahitaji kuishi kama mwanadamu katika ulimwengu huu, na wala sihitaji kutoweka.
Ni sawa, inawezekana, lakini hicho kidani, endapo utatoa hicho kidani, utaishi kama binadamu wengine wanavyoishi. Kwa hiyo toa hicho kidani,
Ina maana nitaishi kama binadamu?
utaishi kama binadamu wengine wanavyoishi.
Hapana Karama, usifanye hivyo, huo ni mtego, na ukitoa utakuwa umepoteza kila kitu.
Si kweli? Usimsikilize anachokiongea.
Hapana Karama, huyu anashirikiana na Njunju. Ukitoa hiyo utakuwa umepoteza kila kitu, sio duniani wala kwa wafu.
Ina maana unatumia nguvu zako vibaya na kuwaongopea binadamu, hata sisi viumbe pia.
Si kweli? Na wala usimsikilize, usimsikilize. Narudia tena, usimsikilize. Kama unahitaji kuishi kama binadamu wengine, usije ukasikiliza kile alichokwambia.
Nimepata sifa zenu juu ya utendaji wenu wa kazi. Nimetafuta zaidi ya wiki 2 sasa.
Ndio maana tumekuja hapa tujue wewe ni nani na una shida gani na sisi.
Alafu na kingine bosi, sisi kazi zetu huwaga tuongee kwenye simu kama ulivyofanya. Yaani umetupigia simu alafu kila kitu wewe umekiweka wazi. Hatufanyi kabisa hivyo bosi.
Okay, mimi naitwa Johnson, natokea Nairobi, Kenya. Kwa sasa familia yangu iko hapa Tanzania. Yes.
Mr. Johnson, tumefurahi kukufahamu, ila bado hatujajua nia na dhumuni la kutuita mahali hapa.
Nimewaiteni hapa niwaambie juu ya familia yangu.
Sasa bwana Johnson, kwa hiyo hicho ndicho ulichotuitia sisi hapa. Sasa sisi na masuala ya familia yako yanatuhusu nini sisi?
Okay. Kuna mtu ambaye sitaki kumwona kwenye hii dunia. Sitamani kumwona kabisa kwenye uso wa hii dunia.
Umezungumzia kuhusu kuua. Unajua thamani ya roho ya mtu? Ama unadhani kuua ni kama vile unavyocheza na watoto nyumbani?
Alafu na sisi huwaga hatutoi roho za watu. Sisi tunauza roho zetu wenyewe. Hatutoi roho za mtu mzee.
Basi sawa. Kwa kuwa mhitaji kufanya kazi yangu, basi endeleeni kuuza hizo roho zenu na kukataa kazi yangu ambayo ingewapatia pesa.
Ngoja. Umezungumzia kuhusu kutengeneza pesa. Ni kiasi gani utatoa ili tujue tunaweza kuifanya vipi kazi yako?
Cha kwanza, Pale Nairobi nina nyumba nzuri nitawapatia, na nitahakikisha kila mmoja nitampa dola 5,000.
Okay. Sasa hapo boss, kama nimeanza kukuelewa hivi. Utalaba utakuwa na hiyo picha wewe mtu kwenye simu yako.
Nafahamu huyu kijana?
Bosi, hii kazi ni ngumu sana. Huyu jamaa ni mafia mkubwa sana hapa mjini na ana vijana wengi kwenye kila kona za mtaa. Si kazi rahisi kama unavyodhani.
Alafu na huyu jamaa uwaga hana huruma kabisa. Yaani kitu kinachoitwa huruma kwake uwaga hakipo yani.
Mbona kama mjiamini? Hii kazi mtaiweza kweli? Ile niwaahidi kitu, nitawapatia pesa za kutosha na mjengo wa kifahari kama nilivyoahidi mwanzo.
Nikuondoe shaka bosi, andaa mzigo mapema na sisi tutakukabidhi kazi yako mapema kabisa bila shaka. Kikubwa tu ni mzigo wetu upatikane bila wasiwasi, maana sisi si watu wa mchezo mchezo, hatupendi mchezo kabisa.
Kuhusu hilo swala, ondoeni shaka, kiasi chochote kile cha pesa mtapewa.
Kamongo, yule bosi yuko serious sana, anaonekana ana masiara kabisa, na isitoshe Benlini bosi wetu pia, ila kwa sababu ya pesa na ule mjengo ambao tumeambiwa tutapewa Kenya, lazima kazi tuitekeleze na tuifanye mapema, tuitekeleze bila wasiwasi kabisa.
Yaani kweli mwanangu. Unajua kwa sababu gani baharia? Yaani Beli kuna muda unajua anakuwa na mapungufu yake, alafu pia anakuwa na ubora wake. Ila kitu kinachoniumiza, unakumbuka ile issue ya nani ya bwana Kado? Kado unajua linasaga maisha mabovu unajua. Lakini yule mshua alichokifanya yeye, kaenda fronti, kachukua mizigo yake, Kado kamwacha ndani mpaka leo unajua. Kwa hiyo kitu ambacho alichokifanya mpaka leo bado kinaniuma sana akilini mwanangu. Yaani bado kinaniumiza sana kichwa unajua bali yangu.
Mimi naona hii kazi tuifanye bila kusita, tena tuifanye kwa juhudi, kwa sababu tunajua madhaifu ya Benli, tunajua anakopita, anapoibukia. Kwa hiyo yule kwetu ni sawasawa na kuku bandani, ni kitendo cha kwenda kumfinya tu mara moja na kummaliza, tena ni kimya kimya, haitokuwa na papara wala vurugu. Tutamaliza issue hii kimya kimya, najua tunaweza.
Kwa sababu gani unajua pia hata hizi kazi chafu ambazo sisi tunazifanya unajua. Beli siku zote huwa haingiagi front kabisa. Yeye ni mtu tu kukaa ofisini, yani sisi tunafanya mambo yetu, machafu yetu, yeye akija pale tunamkabidhi pesa zake na mizigo yake, yani huwa hata kazi chafu ambazo sisi tunazifanya, yeye huwa sisi tunatoka vipi na tunaingia vipi. Sisi ndio wapambanaji na sisi ndio tunajua kila siku.
Nafikiri swali limeisha, kilichobaki ni kufanya vitendo tu.
Ya, ni kweli kwa sababu kama ndio hivyo mshua kashatangaza nyumba kule mwanangu, afu kashaka dola kibao mezani unajua. Kwa kama unachukua zile pesa mwanangu, unachukua fuba lako na mimi nachukua fuba langu. Ah, mbona tutapishana na wazungu angani tu mwanangu hapo yani. Yaani ile ile yani.
Basi poa poa mama.
Eh mwanangu.
Mbona sikuwa na ratiba ya kukutana na nyie siku ya leo?
Bosi, kwani kuna shida wewe ukionana na sisi? Ama kuna tatizo wewe kukutana na sisi?
Msije mkaniambia kuna jambo lolote limetokea baya, kwa sababu nishachoshwa na misamaha yenu.
Wala hakuna jambo lolote baya bosi, bali kuna mazungumzo mafupi tunahitaji kuzungumza na wewe sasa hivi.
Kwa sasa sina muda wa kuzungumza na nyie, wakati shemeji yenu ananisubiri chumbani.
Kiukweli hakuna chenye mwanzo kilichokosa mwisho. Kila kitu chenye mwanzo huwa kina mwisho. Naona sasa huu ni mwisho wa kile kitu ambacho kilikuwa kina mwanzo.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Iko hivi bosi, hata ikiwa mbwa unayemfuga wewe mwenyewe ukashindwa kumpa malisho mazuri ndani na akaweza kutoka nje akapata malisho mengine bora zaidi ambayo ulikuwa ukimpa wewe, akajaliwa na akapewa kila kitu anachokitaka, basi ipo siku huyo mbwa atarudi kwako na kukularua kama adui yake.
Sasa nimeelewa. Mnataka kunizunguka. Mshaamua kuwa wasaliti. Lakini msisahau kuwa mbwa ukishamjua jina hakusumbui. Safi. Nahitaji nikirudi nikute kaburi lake, maana ni mbwa koko asiyeweza kung'ata.
Tulia hivyo hivyo paka wewe, kaa kimya. Huu mchezo umuhusu yule. Huu mchezo unakuhusu wewe.
Tajiri, tajiri, tajiri. Unasema mbwa koko? Labda nikwambie kitu kimoja. Hata mbwa koko awe vipi, ila usithubutu kumshika mkia. Sasa naomba utulie na usikilize kile tutakachokuambia sisi. Luka!
कसम से मेरा इतबर कर लो, जितना प्यार चमाचा